Naona upo kwenye kazi hiyo.
Aka lazima uwe kwenye kazi yangu.
Eh.
Ah, wajua mimi ninakuja jitenga huko kusudi hivyo. Naondoka huko majumbani kusudi.
Haya.
Ehe, kwa sababu ninaogopa bugudha za watu huko na kero. Naona nje nijitenge peke yangu huku, mtunge zangu mashairi sasa hivi kwa sababu mkichwani sasa hivi ninajaa mawazo.
Mkweli maanake kazi hizi hapa hazitaji bubu tavo.
Ehe.
Eh.
Ehe. Lakini sasa ndugu yangu, au rafiki yangu, hujajua mawazo gani alionikuta mie.
Naam, ndio. Ndo nataka nijue sasa.
Sasa ama kweli kuna msemo wasema vipi? Mbaya halisi na mwema hakosi.
Sawa sawa.
Shanifahamu?
Naam.
Kumaanisha hivyo namaanisha hivi? Kuna rafiki yangu kipenzi wa damu kabisa. Shanifahamu? Nekwenda posha nke huko mie. Basi kanitoka na kundi huku wakaenda kantila fitina.
Ndio. Ushawajua lakini.
Nishawajua ehe. Kacha na Omar Kijeshi, halafu wakachukua na wenzi wao wakauka kwa Goma hapa. Wakaenda ntila fitina mieti.
Kaacha.
Kacha huyo nji wewe.
Kaacha.
Kacha ehe tiko kwa mie nkose. Hawa mpatani. Ah. Sasa lakini lile jambo lao wale hawaifanikiwa. Ngoja nilifunge libuku kwanza nikueleze vizuri.
Unaona bora.
Shanifahamu? Lile jambo lao wale hawaifanikiwa.
Ehe.
Kwa sababu wale mankwe zangu mimi na bankwe zangu wanipenda. Au ile familia kwa ujumla yote mimi anipenda.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nilipoondoka hapa kwenda kuwatembelea kule mamkwe zangu na bankwe zangu na familia kwa ujumla, kufika tu kule baada ya salamu wakanipa habari hiyo hapo.
Ndio.
Shanifahamu? Kwa hiyo mambo yakawa ni murwa kabisa, wakaniambia kuna watu fulani wankuja hapa wasema kadha kadha kadha, nikamwambia aha. Mwanza nifahamisha vipi? Wanifahamisha tena kwa bahati ninawajua. Sifuri rafiki yangu. Mie nitaka nikupe ujumbe mwanana murwa kabisa. Ukaupeleke uambie ninapewa ujumbe maneno mengi asema hivi.
Lete. Lete.
Siyatawa yasemayo hayaingii akilini, siyo ya kwenye matayo wala kwenye Qur'ani, wala siyaporojwayo sokoni na vijiweni. Fitina si utajiri, ni lana kwa mahasidi, wala si yakemewayo membari misikitini, naso yale yaimbwayo kwenye kwaya kanisani.
Kabisa.
Haya ni umizi moyo, hilo wajue yakini. Fitina si utajiri, ni laana kwa mahasidi.
Fitina si utajiri, ni laana kwa mahasidi. Ah.
Masemi ya upoyoyo ndiyo yao abadani, kufuata yasokwayo wakati ya akilini.
Naam. Watashindwa.
Wajijengea uzio wasioneke machoni. Fitina si utajiri, ni laana kwa mahasidi.
Fitina si utajiri, ni laana kwa mahasidi.
Na wajiumizeshwayo kufuatia ya ndani.
Naam.
Hilo le mshinda wayo aishiye baharini. Iwe kwao vipepeo kisa waruka angani. Fitina si utajiri, ni laana kwa mahasidi.
Na si utajiri, ni laana kwa mahasidi.
Kufitinisha wachao ni kazi waliowini. Fisi kwao igizio, mfupa wa ung'ang'ani. Akupatia etao, mpatie kileleni.
Aka si utajiri, ni laana kwa mahasidi.
Fitina si utajiri, ni laana kwa mahasidi. Aso nyuma yumbeleyo, wakati kati ni nani? Hiyo ni mipangilio ya Mola wetu Manani.
Hashindwi.
Utapiga zako mbio kisha tangia gizani.
Tihani.
Fitina si utajiri, ni laana kwa mahasidi.
Waronga wayarongayo ni marongi ya naumi.
Naam.
Sasa wagange yajayo kwa haya hawakuini.
Kabisa.
Watege na masikio kusikiza ya mbeleni.
Fitina si utajiri, ni laana kwa mahasidi.
Nakomea tongoleo na mate natema chini.
Sawa sawa.
Nasubiri mengineyo yatokayo sihirini. Natega langu sikio, ninasema hadharani.
Tayib. Fitina si utajiri, ni laana kwa mahasidi.
Usione kama burudani tupu hivyo.
Ha?
Mie ninakupa hicho ili uwapelekee wale waliokuwa wananifitinishia. Mie sina ubaya nao.
Basi mimi nilikuwa nataka usimalize.